Mungu, nakusifu wewe, wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe. Nakusifu wewe, wewe ni Mungu, nakusifu wewe, wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe. Haleluya, haleluya. Oh, utukufu wote ni wako. Haleluya, haleluya. Hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe.
Na kusifu Mungu, wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Basi Mungu akubariki wewe unanifuata kwa hiyo asubuhi ya leo, na naamini ya kwamba Mungu iko pamoja na wewe na hakuna Mungu kama na wewe. Na kusifu Mungu, wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama na wewe. Hii ni sauti ya Mtume Yohani Mbatizaji, Paluku Moloveria, na mke wangu ni Janete Masika, tukipatikana Lancaster, Pennsylvania hapa Marekani, na unasikia sauti ya Injili kupitia radio APGCITV USA FM Lancaster, Pennsylvania. Basi mimi ni mojawapo ya wachungaji katika kanisa la APGCI Global United Church Ministries in the world, na iko hapa Lancaster, nikusema Apostolic Power of God Church International Ministry. Tuko hapa Lancaster, Pennsylvania kwenye adrese ya 450 North Press Street, Lancaster, PA 17603. Basi kama unatafuta kwenye nambari yetu ili upate kuja kuhudhuria ibada ama kushiriki pamoja nasi sifa na mabudu, iko alama ya plus 1 717 696 7645. Basi na Mungu akubariki. Hapa tuko na masemi ambao tunakuja kuzungumza hapa kwa dakika kidogo tu kwa utukufu wa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na naamini ya kwamba Mungu atakutendea. Hii ni Mande ya tarehe 20, Mande ya tarehe 20 ya mwezi huu wa saba, Mande ya tarehe 20 ya mwezi huu wa saba. Ni tarehe 20 ya mwezi wa saba mwaka 2026. Ninasema basi Mungu wetu akubariki. Nikisema ni tarehe 20 ya mwezi wa saba mwaka 2026. Na Mungu wetu akubariki. Tuombe kabla hatujasoma maneno, acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuabudu, tunakutukuza, tunakusifu, tunakuinua. Tunasema asante kwa upendo wako, asante kutupatia nafasi tena ya kuona pambazuko. Ubarikiwe kwa zawadi ya uzima ambao umetupatia tena. Kuna wengi wangetaka kuifikia siku ya leo, lakini Bwana hawako tena, wamebadilishwa majina. Kwa hiyo Mungu, tuko hapa tunabariki jina lako kwa matendo yako ambao sisi miongoni mwao wanaoishi nasi tuko ndani yake, na pia tumeweza Kuwa wazima, yaani tumepata zawadi ya uzima ambayo imetoka kwako. Pasipo wewe Bwana hatuwezi lolote. Kwa hiyo tunakushukuru kwa wiki mzima ambayo Bwana tunaenda kuingia ndani na wiki ambayo imepita. Tunasema jina lako libarikiwe, kwa sababu ilikuwa wiki ya ishara na miujiza, ilikuwa wiki ambao ulijitukuza na kujionesa na kujihirisha kwetu, na pia ukatuingiza mu wiki mpya. Na ninaitangazia wiki hii kuwa wiki ya mafanikio pia, wiki ya nguvu za neno, wiki ya baraka, wiki ya ushindi, e Bwana, na wiki ya ulinzi. Maana maandiko yanasema usipolinda muji, wanaolinda wanachoka bure, usipojenga wanaojenga wanachoka bure. Kwa hiyo Bwana majeshi, ninaiombea wiki hii iwe wiki ya kuweza kuijenga familia, kuijenga ndoa za watu, kujenga nyumba za watu, kujenga e Bwana makazi, kujenga lolote, kulinda na kukinga na kutunza kwa jina la Yesu Kristo. Maana kuna manyumba ambazo zinaelekea mabomoko. Kwa hiyo ninatangaza mafanikio ya muungano mpya. Naomba muungano mpya, muungano mpya, muungano mpya katika familia zile ambazo shetani iko nataka kubomoa. Naomba muungano mpya kwa jina la Yesu, maana shetani amekuwa muongo kabisa. Amekuja na uongo kabisa kuleta kiburi. Wengi wanakuwa na kiburi juu ya pesa, kiburi juu ya vitu vya ulimwengu. Bwana, nataka kuvunja viburi vyote ambavyo Bwana vimetawala baba, mama, kaka, dada, baba na ndugu na marafiki katika ulimwengu kwa sababu ya vitu vya dunia ambao leo na kesho, e Bwana, viko na haviko. Kwa jina la Yesu Kristo naharibu na kusambaza kila pepo yote ya kuzimu ambayo imesimamia harusi na ndoa na kusimamia familia kwa kuweza kuitenga. Wengi wametengana kwa sababu ya mali, wengi wanatengana kwa sababu ya kiburi, wengi wanatengana kwa sababu ya kujidhania umimi. Kwa jina la Yesu naibomoa, na wengine wanatengana kwa ajili ya ujinga. Na haribu ujinga wote ambao unatoka kwa muovu shetani ibilishi, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Basi Mungu akubariki na akutendee mema mchana wa leo.
Hakuna mwingine kama wewe.
Nakusifu wewe, wewe ni Mungu. Nakusifu wewe, wewe ni Mungu. Hakuna mwingine kama wewe. Hakuna mwingine kama wewe.
Nakusifu wewe, wewe ni Mungu. Nakusifu wewe, wewe ni Mungu.
Hakuna mwingine kama wewe. Hakuna mwingine
Na kusifu Mungu, wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama na wewe, utukufu wote ni wako. Basi unaifata Radio APGCITV USA FM. Kwa njia nyingine unafata sauti ya Injili ya kanisa la Apostolic Power of God Church International Ministry, Global United Churches. Basi Mungu apate kuweza kuwabariki wewe ambao unanisikiliza kwa hii wakati na asubuhi wa leo. Tuna maneno ambao Mungu ameweka kwenye moyo wetu ambao yanapatikana hapa kwenye vitabu vifuatayo. Kitabu cha Yohane sura yake ya 11 mstari wake wa 33 na 5, kitabu cha Luka sura yake ya 19 mstari wake wa 41 hadi 44, na pia kitabu cha Waebrania sura yake ya 5 mstari wake wa 7, pia kitabu cha Mathayo 26 na 36 hadi 46, yaani 36 hadi 46. Mathayo 26, 36, 46 na kitabu cha Waebrania sura 5 mstari wa 7. Kwa hiyo ndugu mpendwa, mada kuu ni kwamba sababu ya Yesu Kristo kulia. Mada kuu, sababu ya Yesu Kristo kulia. Kuna sababu ambazo zilimfanya Bwana wetu Yesu Kristo akiwepo hapa duniani akalia. Akalia. Sababu ya kwanza Mungu Yesu kulia ilikuwa ni kwa sababu ya upendo pamoja na huruma. Hii ni sababu, kwa sababu Mungu ana huruma kwa ajili yetu akalia. Bwana asifiwe. Na ile maandiko yanasema kwamba ndani ya kitabu cha Yohane sura 11 maandiko yanasema alilia alipofika kwenye kaburi la Lazaro kwa kuwaona watu wakihuzunika, ingawa alijua angemfufua. Alipofika kwenye kaburi la Lazaro alilia Yesu kwa ajili ya upendo pamoja na huruma. Na alipofika kwenye kaburi alikuta watu wako katika hali ya huzuni mkubwa sana. Hata Maria na Martha walimwambia kwamba Bwana, ungekuwa hapa ndugu yetu asingekufa. Walielewa kwamba uwepo wa Yesu ni uponyaji, uwepo ya Yesu ni ufufuo, uwepo ya Yesu ni baraka, uwepo ya Yesu ni uzima, uwepo ya Yesu ni ushindi. Walijua hiyo, lakini sasa hawakuelewa kwamba uwepo ya Yesu anapofika mahali ambapo hata watu wamekata tumaini, anapofika mahali hapa hata watu wamekata tumaini, sijue pale unapokata tumaini, pale Yesu anapofika hapa hautakiwi kuwa na huzuni tena, maana uwepo ya Yesu tayari ni uzima, uwepo ya Yesu tayari ni ufufuo, uwepo ya Yesu tayari ni baraka, uwepo ya Yesu ni jibu, uwepo wa Yesu ni suluhisho, uwepo ya Yesu ni njia, uwepo ya Yesu ni baraka, uwepo ya Yesu ni afya, uwepo ya Yesu ni mabadiliko, uwepo ya Yesu ni ufungulivu, uwepo ya Yesu ni uponyaji, uwepo ya Yesu ni kila kitu kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hiyo upendo mkubwa ambao Yesu alikuwa nao, akalia na pia akahurumia. Huruma ni jambo la nguvu sana mbele ya Bwana. Ni yeye anayetusikilia huruma na akaendelea kutuacha. Kwa rehema na huruma zake Bwana, sisi tunaendelea kuishi. Bwana anaendelea kutuhurumia, anaendelea kuwa pamoja nasi, akituonea huruma, akisema mnyonge hawa lazima niendelee kuwapatia maisha ili kesho wafurahie uzuri ya kesho yao. Kwa hiyo ndo maana maandiko nasema ana mpango mzuri pamoja nasi. Ona kwamba kifo, yani shetani muongo, shetani ni muongo, Alizania Lazaro amekufa, alizania ndugu za Lazaro wamepoteza ndugu yao. Shetani ni muongo kabisa, shetani ni muongo kabisa, muongo kabisa. Shetani ni muongo, shetani ni muongo. Sababu ya pili ya Yesu kulia, sababu ya pili ya Yesu kulia, Yesu alilia kwa sababu ya Yerusalema. Yesu alilia kwa sababu ya Yerusalema. Kwa nini alilia kwa sababu ya Yerusalema? Yesu alilia juu ya mji wa Yerusalema kwa sababu watu walikataa kumwamini na hawakutambua wakati wa kutembelewa na Mungu. Hawakutambua. Wakati Yesu anapokuja kwako, unakosa kuelewa kwamba ufungulivu, amani yako na ahadi yako ulikuwa unangojea muda mrefu imefika. Ahadi yako ambao ulikuwa unangojea muda mrefu imefika. Unakosa kuelewa kwamba yule ambao ulikuwa unangojea tayari yupo, tayari amefika. Unapokosa kuelewa na kujua yule ambao ulikuwa unangojea na kutarajia, yaani tumaini ambalo ulikuwa nalo, lile tumaini ambalo tayari liko tayari, limefika, umejibiwa, umekosa kutambua neema ya Mungu, Yesu akalia. Ukosefu wa utambuzi wetu unamuulilisha Kristo. Sijua wakati mwingi unapobakia kuwa mjinga, ukikosa kujua kwamba Mungu yuko kwa upande wako, huko ukilialia na kutafuta msaada kwa watu wengine na miungu mingine, Yesu analia. Unamliza Yesu, unamuliza Yesu, unamuliliza Yesu, analia muda mrefu. Wengi tumemlilisha Yesu. Yesu analia anapokutazama ya kwamba wewe unasahau kujua kwamba yuko karibu na wewe kuliko jinsi unavyozania. Yeye yuko karibu na wewe, analia. Maandiko nasema hawakutambua. Ni kwa sababu hawakutambua na hawakumwamini. Ndio maana maandiko inasema hivi, pasipo imani haiwezekani mtu kumpendeza Mungu. Na Yesu naye analia kwa sababu watu wanakataa kumwamini, na ukosefu wa kumwamini ni chuki mbele ya Mwenyezi Mungu. Yesu kwa mpango wake na upendo wake na huruma zake nyingi angetarajia sisi kumwamini yeye ili kwamba iwe furaha kwa Mungu. Lakini wakati unapokosa imani, iko chukizo mbele ya Bwana, na kila kitu kyote kinapokuwa chukizo hakiwezi kuwa baraka. Kwa hiyo kukosa uaminifu ni chukizo, kukosa kuamini Mungu ni chukizo mbele ya Mungu. Maana maandiko yanasema haiwezekani. Yes, maandiko yanasema yote yawezekana. Kuna kitu moja tu hakiwezekane, ni kitu moja ambayo hakiwezekane, ni kukosa kuwa na imani. Ukikosa kuwa na imani, hauwezi kumpendeza Mungu hata kidogo. Hauwezi kumpendeza, maana Mungu ameongea jambo hili kabisa. Aliliongea sura yake ya 10 ya kitabu cha Waebrania, akaongea pia kitabu cha Waebrania sura yake ya 11, akaongea tena katika kitabu cha Waebrania sura 10. Ameendelea kuongea kutoka Agano la Kale, kitabu ya Kumbukumbu ya Torati alisema. Anaendelea kuongea katika vitabu. Ukikosa kumwamini Mungu, hapo kabisa ni kuasi. Maana lazima kila anayekuja kwa Bwana aamini ya kwamba Mungu yupo na Mungu anampa zawabu yule anayemtafuta kwa bidii. Na ndio maana maandiko yanasema anawapenda wanaomtafuta. Ndani ya kitabu cha Mezali sura yake ya 8, anawapenda wanaomtafuta, na wanaomtafuta watampata wakimtafuta kwa bidii. Bwana anapenda wanaomtafuta. Angalia mara ngapi unamisi upendo wa Mungu wakati ambapo unakosa kumwamini na kumtumainia na kufikiria kwamba hauna msaada.
Ni shida ukiwa na mtu ambao unajua ana uwezo na kisha unatazamia watu wengine, na wakati ni yeye anakupa uzima. Iko shida wakati uko na mtu ambaye anakuwezesha kufanya jambo fulani, lakini unashindwa kumwelewa wakati fulani, ukijua kwamba huyu mtu ni wa maana kwangu, ameniwezesha kufanya hiki, ameniwezesha. Kisha inafika wakati fulani umekataa kumwamini na unakosa kujua kwamba hata pumzi ulio naye ni yeye Mungu amekupa. Na vile vile tunavyoishi na watu ambao wao Mungu amewaweka kwetu ili kwamba wawe msaada kwetu. Biblia inasema ya kwamba lazima tuwe na imani tukijua ya kwamba Bwana anawapa thawabu wale ambao wanamtafuta. Wale ambao wanamtafuta anawapa kile wanachomtafuta anawapa. Ndio maana maandiko yanasema ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, pigeni hodi mtafunguliwa. Hakusema bongo wala kudanganyika. Bwana asifiwe. Sababu ya tatu ya Yesu kulia ni kwa sababu ya uchungu na mateso atakayepata kwa sababu ya wokovu wetu. Narudilia, sababu ya tatu ya Yesu kulia ni kwa sababu ya uchungu na mateso atakayopata kwa ajili yetu. Watu ambao ako na kufa kwa ajili yao hawamwelewi, hawamkubali, hawatambui, unajua kuna mtu unaweza kuwa naye hakupi lolote, hakufanyizie, haukione vyote anavyokufanyizia, hauvione. Ipo siku utakuja kumtambua na kutambua kwamba huu mtu hata kama ninaweza kuwa na jambo ambalo linampita ama naweza kuwa na jambo ambalo linashinda, hakuna mtu anamshinda Kristo, hapana. Lakini mu physical realm unapomuona, maandiko nasema ako mtu ambayo watu wanamgeuzia nyuso zao na hawanaona kwamba hapendezi, hafai. Watu wanamkana, wanamgeuzia nyuso zao, hawakumtambua, wakati ni yeye anatuwezesha. Kuna mtu unaweza kujifanya uko na uzima, uko na pumzi, uko na kazi, uko na pesa, uko na vyote, lakini unasahau mtu mmoja ambaye yeye ndio chanzo chako wewe kufika kwenye huko. Usije kukosea hata siku moja mtu ambaye amekuwezesha kufika mahali. Usije kukosea mtu ambaye amekuconnect. Usije kukosea mtu ambaye amekuunganisha. Usiwahi kukosea mwanzo wako. Mwanzo wako ya kupata maarifa, mwanzo wako ya kupata